Lakini sisi jeshi la polisi mkoa wa Temeke tunasema michezo ni afya, michezo ni upendo, mchezo ni matokeo ya amani. Tutakuwa mnaona mahali kwingine ambako kuna vurugu, hawawezi kucheza, hawawezi kuwa na mipango ya michezo. Kwa hiyo ndugu zangu, sisi jeshi la polisi tunaitumia forum au tunaitumia michezo kama njia ya kuwafikia vijana, kuwafikia wananchi na kuhimiza masuala ya upendo na amani ndani ya nchi yetu. Alikuwa anasema hapa msemaji, hebu fikiria kundi la vijana waliokusanyika hapa. Kama sio michezo hii, sasa hivi wangekuwa wanafanya nini huko mtaani? Kwa hiyo kukusanyika kwa vijana, tunapenyeza maneno ya upendo, ya usalama, ya uzalendo, kuipenda nchi yao, kuhakikisha nchi yetu inakuwa na amani. Kwa hiyo ndugu zangu, tuendelee kufurahi kuhakikisha ligi hii ya Mheshimiwa Rais wetu mpendwa Samia Suluhu Hassan kwamba inakuwa inaongeza upendo na kuongeza masuala ya amani ya nchi yetu. Sisi mkoa wa Temeke tunahudumia wilaya ya Temeke pamoja na Kigamboni. Mnaona tuko salama, tuko shwari na ndio maana tunaweza kufanya michezo yote hiyo. Karibuni sana. Ninaambiwa kuna timu karibu 32 kutoka maeneo mbalimbali ya jiji la Dar es Salaam. Tukusanyike na wahakikishia usalama. Tufanye mchezo kwa amani na ninawahakikishia ulinzi. Muda wote mtakuwa mmeona magari yetu yako hapa timamu kuhakikisha kwamba mnafanya michezo kwa amani kabisa, hamna uhalifu. Asante.
Mimi nadhani tungeenda direct kwenye ugawaji wa tuzo ambazo tumeziandaa tuzo hizi kwa ajili ya kumuunga mkono Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan kutokana na mazuri ambayo anatufanyia sisi Watanzania na wanamichezo. Kwa hiyo tuzo hizi tutazitoa ambao wameendelea kutusapoti sisi na kumsapoti Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan kuhusiana na michezo. Nadhani twende direct Kidevu, tuzo hizi tuzitoe na tuwataje majina ambao wamepewa hizi tuzo kwa niaba, kama wapo wenyewe wapokee, ili mgeni rasmi aendelee na majukumu mengine. Nawashukuru sana waandishi wa habari. Hao waandishi wa habari sisi ni ndugu zetu sana, na nawapenda kwa sababu na wao wanaendelea kumsapoti Daktari Samia Suluhu Hassan, na ndio maana wamefika hapa. Wasingefika hapa wangekuwa wako sehemu nyingine. Nawapenda sana na karibuni sana. Hii michezo tutakuwa nayo karibuni miezi miwili, na miezi miwili hii itakuwa inaendelea inaonyesha mazuri ya Mama Samia Suluhu Hassan, jinsi ambavyo anaendelea kutusapoti sisi vijana na michezo kwa ujumla. Kwa hiyo mimi nawashukuru sana, karibuni sana na asanteni sana.
Mungu awabariki sana. Kama hapa tuko na kiongozi hapa, mkuu wa polisi tunaye na tuko na Mheshimiwa Mo. Kwa kweli tunatoa shukrani kubwa sana kwa sisi vijana wana michezo, tunajua support yenu tunakwenda mbali. Na wale ndugu zangu bodaboda wa Kigamboni, bodaboda wa Kigamboni, jua kabisa kwamba huu ni wakati wetu wa kupambana na kupiga mingi kwenye taifa letu la Tanzania. Bwana, namshukuru Mwenyezi Mungu, bodaboda wa Kigamboni leo tunawashukuru sana kwa kutoa sapoti kwenye jambo letu hili la leo, kwa sababu jambo letu limekuwa kubwa sana na ukubwa huu umeonyeshwa na nyinyi kutoa sapoti, na viongozi wameona kama vijana wetu wa Kigamboni bodaboda wana juhudi nzito. Kwa hiyo tumetoa shukrani kubwa, tumetoa shukrani kubwa, tumetoa shukrani kubwa kwa Kigamboni na Mheshimiwa Diwani, Mwenyezi Mungu ambariki sana kwa kuonyesha juhudi hizi na kupigania vijana wao. Leo tuko katika Mama Samia Cup. Kwa hiyo shukrani kubwa na mimi Mandonga Mtukazi. Leo tumekuja kufungua kombe rasmi, na Mwenyezi Mungu akipenda, ligi hii sio ya viona kipolepole, ligi hii sio ya wauni, ligi hii sio ya mabaishaji. Hii ligi imeanzishwa changamoto kwa vijana. Tuna uongozi wote unatusimamia sisi na utatuongoza ili vijana tuache mambo ya uhuni, mambo ya ubabaishaji, tufanye jambo la kitaifa. Kwa hiyo imeanzishwa ligi hii kama mkijua kabisa, mashindano yanaanza na yatakwenda, yatafikia wakati tutampata bingwa wa mashindano haya, kisha atapata zawadi yake bila usumbufu wowote. Ila ninachowaambia na mimi Mandonga Mtukazi, nina jambo langu.
Kwa bosi Mo Makunduchi Villa Motel. E bwana, kaa ukijua kabisa Mwenyezi Mungu akipenda, baada ya watu kufunga wakafungua sikukuu ya Idi. Naomba ndugu zangu mje mnisapoti kwa bidii, mtakuwa na pambano kali la pata shika nguo kuchanika Makunduchi Villa Motel hapo. Mandonga mtu kazi ni mtu wa kazi, nakuja na ngumi ya kigeni, hiyo inaitwa ngumi kaniki. Kwa mganga inapatikana, kwa mchawi inapatikana. Kwa hiyo mmoja mwangalie burudani, sio mtu anapopigwa akapotea kabisa akawa kama kaniki. Kwa hiyo mimi natoa shukrani kubwa waandishi wa habari, Mungu awabariki wote mnavyotusapoti, na viongozi wangu wako hapa, nasema viongozi wote.